Maana leo tuna wasomi wengi lakini bado ni mambumbumbu wako mitaani, sababu roho ya maarifa haijaja ndani yake. Lakini Yesu alihakikisha anapewa roho wa Mungu anakaa juu yake, anakuja anapewa roho ya hekima, anapewa roho ya ufahamu, akapewa roho ya ushauri, akapewa roho ya uweza, akapewa roho ya maarifa. Kuna roho sita Yesu anapewa hapo. Hebu soma moja kwa moja sasa.
Mstari wa 3.
Soma moja kwa moja sasa.
Amen. Mstari wa kwanza.
Ehe.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Ndio. Litazaa matunda.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake,
Na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, roho ya kuabudu.
roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Umeona imewekwa wapi? Mwishoni. Kuna watu wanajua sana kumwabudu Mungu, lakini hawataki ufahamu wa kiungu. Mtumishi unaongea nini? Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 2. Tunapokuwa kwenye ibada ya utakaso, lazima nijue mimi natakaswa wapi. Ehe.
Amen. Warumi 10 mstari wa 2.
Soma mpaka mstari wa 3.
Amen. Kwa maana na
Kwa maana Rumi 10 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Amen. Amen.
Ehe.
Kwa maana nawashuhudia
Anasema kwa maana ninawashuhudia kwamba
kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wanajuhudi, mna bidii kuja kanisani, mna bidii kwa ajili ya Mungu,
lakini si katika maarifa.
lakini sio katika maarifa. Yaani kama kuabudu mnaabudu sana, lakini hamtaki maarifa yake. Mwambie jirani, kuabudu unajitahidi,
Kuabudu unajitahidi.
lakini maarifa unayo katika kumwabudu huyo unayetaka umwabudu? Rudia tena maneno hayo.
Amen.
Ehe.
Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika nini?
lakini si katika maarifa. Maarifa.
Wanaojiona wachungaji maskini. Hujawaona wachungaji maskini? Kwa nini maskini wakati wanamtumikia Mungu? Katika jambo la kwanza ambalo nakatalia Mungu, sitaki kutumika nikiwa maskini. Haiwezekaniki. Na sasa Bwana Yesu apewe sifa, ubarikiwe. Watoto wanalala na njaa. Hiyo sitaki. Naikataa. Nakataa. Hii. Kwa sababu ya kukosa maarifa, hata wengine mmepita humo. Wazee wenu walisema kuwa masikini ndio utakatifu, na wakanukuu na kitabu cha Mathayo, walisema heri masikini wa roho. Hello. Kwa hiyo wakaibeba hiyo kwamba kuwa masikini huo ndio utakatifu. Lakini mimi nataka nikuambia kuwa masikini ni laana. Ha? So Mungu wangu hakutaka mimi niwe masikini. Na katika maisha yote Mungu hapendi niwe masikini. Unanielewa? Kama angesema niwe masikini, asingeniambia katika kitabu cha Wakorintho, yafikirini yaliyo juu kule Kristo aliko. Nifikiri yaliyo juu wapi? Alafu anasema muone mapana yake na marefu yake na kina yake, jinsi ulivyo utajiri wake Kristo. Ha? Kwa nini wewe masikini? Una maarifa ya kumwabudu Mungu, lakini yani ile hali ya kumkaribia Mungu kila siku unayo? Maarifa yake hutaki. Unanielewa eh? Mlango wa 3.
Amen. Mstari wa 3. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu,
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hawakujitia chini ya nini?
Ya haki ya Mungu.
Kwani hujaona wasomi anasema mimi ni engineer? Hujaona wasomi anasema mimi ni profesa? Lakini profesa anashinda kwa mganga wa kienyeji aliyevaa kaniki, anakaa kwenye miembe, anahitaji aende akapige lamuli apewe utajiri. Huyo profesa huyo, mtu kama huyo ana akili matope?
Matope.
Anasema mimi ni engineer, anaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye hajasoma A wala A. Afu unajua sasa hivi kweli yani sasa hivi analog wengi wamehama. Hata waganga wa kienyeji siku hizi wanavaa suti. Hello? Yaani hili linalosema mimi ni profesa na kwenda mimi mbunge, mimi waziri, mimi ni rais, mimi mfalme, kakumbatia ilizi kwenye makwapa, afu kajaladia na makoti. Hivi huyu ana akili matope? Anasema kwa maana anawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa, wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki za Mungu. Ndio maana leo, ndio maana huwa nawaambia siku zote, unajua kipimo, mimi naweza kupimia kipimo cha hapa hapa humu ndani. Kuna watu wamefika mpaka vyuo hapa eh? Umeelewa eh? Utashangaa mtu aliyefika mpaka chuo kuongea tu Kiingereza zero. Umeelewa eh? Lakini kuna mwingine anaongea Kiingereza kimenyoka kuandika zero. Jamani yapo hayo? Jamani yapo hayo? Kuna mtu ajui kuongea Kiingereza lakini anaandika vizuri. Kimenyoka. Na watu wameenda shule, wameenda shule. Kwenda shule sio tatizo. Tatizo kuelewa. Mwambie jirani, kusoma sio tatizo. Tatizo kuelewa ulichosoma. Niulize kwa nini? Mimi sijasoma mem kwa hii. Hello? Lakini nina uhakika kuna mambo naweza kukunguri zaidi ya wale waliosema mimi profesa. Haujanielewa. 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 Nini nataka niseme? Uwezo uliowepo ndani ya kwako ni mkuu sana, ambao ukiujua ukauelewa utakusaidia kuleta matokeo makubwa mno. Kama kwa muda mfupi leo tunashangilia kwa hatua hii, na jana nilisema hii ni hatua ya kwanza tu. Hatua ya kwanza tu. Nategemea kuona mjengo. Yaani kuna sometime unajenga mjengo mpaka Njombe inastuka. Sio kama unanielewa? Kama uniamini, nataka nijenge jengo la gorofa, kanisa la gorofa la kwanza Toa Ngoma.
Jesus, Jesus.
Kama uamini nifuatilie tu. Kwani wenye pesa wana nini?
Hapo sasa.
Tena pesa zote ni za baba yangu.
Kabisa.
Nielewa eh?
Amen.
Tatizo wewe kila siku unafuta mdomo unafikiri pesa, lakini ufikiri kuhusu ufahamu unaoleta pesa, ufikiri kuhusu maarifa yanayoleta pesa, unafikiriaga pesa tu. Ndio maana pesa kila inapokuja kukuchungulia. Ngoja nikwambie, pesa ina sifa tatu.
Yes.
Ikija kwako, sifa ya kwanza inataka ione akili yenye uwezo wa kuitawala. Kama una akili ya kuitawala, pesa inaondoka. Pesa, sifa ya pili, ikija kwako huwa inaangalia kapasta ya ndani, nguvu ya ndani katika maamuzi.
Yes.
Isipoona maamuzi, kuna mawili, pesa inaweza kaondoka au isiondoke ikakutumikisha wewe. Kwa hiyo pesa inaweza kukuongoza badala wewe kuiongoza. Na ndio maana unakutana kuna watu watalipwa mshahara, akilipwa mshahara nyumbani anasahau, atakesha baa mpaka pesa iishe, anakumbuka nyumbani, anakumbuka kazini. Jamani, uongo kweli? Katika vitu ambavyo Mungu awape ufahamu, ngoja nizungumze hapa kwa sababu hawapo watu wa aina nne, ila hapa hawapo. Katika mambo yote nitakayoomba Mungu awape ufahamu, namba moja ni watu wanaitwa wachoma mkaa. Namba mbili ni watu wanaitwa fundi ujenzi. Namba tatu ni watu wanaitwa wavuvi. Namba nne ni wachimba madini. Mchoma mkaa anatengeneza tanuri la gunia 50 mpaka linakuja kuisha, ana madeni lukuki, kakopa mpaka unga kwa mangi. Kwa nini? Akili yake huwa ni akili yake shetani ameizungushia mstari, ameichora kama mduara wa yai. Atakapouza mkaa huko anakopa madeni mengine. Muulize pesa unapelekaga wapi, hata akakwambie. Umenielewa? Umenielewa? Akili yake huwa inalodi kwenye jambo moja, miti bado haijaisha msituni. Ndaenda kukata tena. Fundi ujenzi akili yake naye kama mduara wa yai. Akipata kazi kwa bosi anapindana mgongo mpaka kiuno kinakatika kama sandbolt ya gari. Akipewa 50,000, akikutana na msichana huwa anahonga, akumbukaga hata maumivu yale. Kwa nini? Kesho bado kuna kazi kwa bosi, narudi tena pale kujenga. Ila huku kwenu hawapo, kwenu huko hawapo. Kwa hiyo tunapozungumza utakaso ni pamoja na kukombolewa fikra, tupate kuwa huru, na sio kuwa huru wa miili, huru wa akili pia. Ili tuwe na uwezo wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwenye maisha yetu. Kiukweli hakuna anayependa umasikini, hakuna anayependa kulala na njaa.
Basi ukitaka ushinde umasikini, lazima uanze kutafuta uhuru wa akili zako katika hali ya kujitakasa na kuomba upatanisho na madhabahu ya Mungu. Haleluya. Mvuvi anavua samaki za 100,000. Anajiwekeza kwa mama nitilie. Kwa nini? Nimetega nyavu nyingine kule. Tena mvuvi anatoaga samaki afa anarudishia nyavu. Uongo kweli? Nitakuja tena baadaye. Ndio maana pesa haiwezi kufanyaje? Hebu tujiulize swali. Kwa nini mlanguzi wa mkaa huwa anafanikiwa? Kwa nini mchoma mkaa afanikiwi? Kwa nini mlanguzi wa samaki huwa anafanikiwa? Kwa nini mvuvi huwa afanikiwi? Labda kwenu huko ni matajiri. Labda kwenu huko wanafanikiwa. Amevaa kinguo kimepigwa vilaka, anaenda kuvua samaki. Anayelangua samaki anauza samaki, anatembea kwenye suti. Shida ni nini? Ufahamu. Na pengine ana ufahamu ila akakosa maarifa. Maarifa ni knowledge inayekupatia kujua nini cha kufanya. Na kwa muda gani na kwa wakati upi. Mchimba madini akipata dhahabu, baa zote huwa zinafungwa. Utajuaje kwamba nina hela? Unanielewa? Siku moja nimechukua kama shilingi milioni 5 nikaweka mfuko, sasa tuweze mjini. Mwenzangu tunayetembea tunaenda mjini, tuko Kariakoo. Wanaiba huku. Sasa uwe makini. Ni kwa ajili ya nini sasa? Hey, umebeba hela nyingi. Uwe makini Kariakoo. Sasa ushamba wewe. Yaani hela milioni 5 ya kusema mimi ni baba yake nishinde kutembea, useme naogopa kuibiwa. Hiyo sio hela. Sasa tukaingia kuna duka moja la Tigo, pana benki jirani. Kuta baba watu amejijaladia milioni 20 yuko nayo mfukoni. Alafu amejipigia kwenye socks alafu anatembea yuko na amani yake. Sasa nataka mniwekee hizi benki. Anachomoa kwenye socks sasa. Huyu haogopi kuibiwa. Nisikilize. Mtu mwenye roho ya umasikini ukipewa 100,000 ukaweka mfukoni, kila ukitembea utakuta yuko ni. Kwani njia ina mashimo hamna, wasije wakaniibia. Kuna watu ambao hawajawahi kumiliki hata 50,000 kwa mwezi. Siku ukimpatia 200,000 halali ndani, mimi nakwambia, yani siku hiyo utakuta kwamba hajawahi kukesha mkesha. Siku hiyo utakuta naimba hata mapambio sasa. Wewe ni mwema Mungu, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, usifiwe Bwana. Mbona mwenzetu mpaka usiku namna hii? Basi tu, yani nakuta leo nimekosa usingizi, muongo. Akili imeyeyeluka kwa sababu kuna shekeli.
Sasa tamka utakaso, lazima waze kwenye fikra zetu. Leo tunashangilia jengo hili, narudia tena, pengine palikuwepo na matajiri wakubwa, pengine walikuwa wapo wenye sifa ambao wangefanya mambo makubwa hapa, lakini Mungu aliwaondoa akakuacha wewe kwa sababu ana makusudi na wewe. Yeye hakutafuta matajiri. Hao matajiri walikuwa matajiri kwenye akili zako, walikuwa matajiri kwenye macho yako, lakini Mungu aliona bilionea ni wewe, ndio utakayebaki usababishe mjengo kusimama. Ingawa wewe unajiona masikini, Mungu anajivunia utajiri ulioko ndani mwako. Anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mlango wa 8, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Wewe unaojiona unajiona una dhiki kweli, wewe unayejiona unajiona maskini kweli, lakini Mungu anasema mimi sioni umaskini huo. Ni kweli wewe unajiona ni maskini, ni kweli wewe unajiona una dhiki, lakini naona mimi utajiri ndani yako. Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Ninachotamani mimi Mungu ni wewe kufunguka ufahamu, uone utajiri wako. Nisome.
Amen. Ufunuo 2 mstari wa 9.
Kwa malaika walioko Smirna.
Amen. Mstari wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho,
Andika. Haya. Anasema ninaongea mimi Mungu nilio wa kwanza na wa mwisho,
aliyekuwa amekufa
mimi Yesu Kristo niliyekuwa nimekufa na sasa nimefufuka, niko hai.
kisha akawa hai. Mstari wa 9.
Ndiyo, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini wewe utajiri.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Amen. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi,
Sikiliza, tatizo kamdomo. Unahangaika na wanaokutukana, unahangaika na wanaokuona masikini, unahangaika na wanaokudharau. Mimi sihangaikagi na hao.
Yes.
Mimi nahangaika na utajiri ulioko ndani yako. Asema kuhusu umasikini najua, kuhusu udhaifu najua, kuhusu matukano najua.
Yes.
Tena na wanaokutukana wanajiita walokole, lakini kiukweli wewe unaona wameokoka, lakini mimi naona ni kanisa la shetani.
Yes. Jesus.
Ah, hujanielewa. Hebu nisomee vizuri wewe.
Amen. Mstari wa 9.
Ndio, naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini wewe utajiri.
Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao kuwa ni Wayahudi,
Najua na matukano ya hao wanaokutukana, wanaosema wameokoka, nao hawajaokoka, bali ni kanisa la shetani.
nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Yes. Mstari wa 10.
Ndio,
Usiogope mambo yatakayokupata.
anasema popote utakapokuwa, usiogope mambo yatakayotokea.
Yes. Yes. Tazama, huyo ibilisi
Tazama, huyo shetani anayekutishatisha uonekane masikini
atawatupa baadhi yenu gerezani,
atang'ang'ana sana kukufunga hata gerezani, ili ujaribiwe, lakini mtakuwa na dhiki siku 10.
ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa.
Unachotakiwa wewe, usiangalie ujinga wa shetani, usiangalie mbwembwe za shetani, uwe mwaminifu tu hata kufa.
Amen. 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 Yes.
Oh my God. Kubali kuchekwa, kubali kuzomewa. Mwambie jirani, kuzomewa kwako si kitu, kutukanwa kwako si kitu,
Jirani, kuzomewa kwako si kitu, kutukana kwako si kitu.
Hujanielewa.
Jesus.
Waache wakutukane, waache wakuseme.
Amen.
Majira yakitokea yataleta maamuzi.
Jesus.
Hello?
Amen.
Leo nataka nitembee kwa miguu. Natembea kwa miguu. Na baada ya miaka 4 mbele nataka Njombe nije na gari yangu.
Amen. Amen.
Yaani ushinde kununua hata hivyo vivikisi hivyo. Ambavyo naweza nikaenda mpaka Makambako kama tumia mafuta lita 2 hapo.
Jesus.
Yaani kagari ka milioni 4 nako kana kushinda wewe.
Hapana.
ACT ni shilingi ngapi? Kuna tugari wanaita ACT. ACT ambako ni ka milioni 12 sawa na bajaji. Yaani bajaji ina kale kagari bei moja kana kushinda. Nikitoka hapa mpaka Mafinga kana kula lita 5. Ako kagari nako. You know, shida iko kwetu. Shida haiko kwa Mungu.
Amen.
Tunajiona masikini. Tunajiona hatuwezi. Ndio maana Mungu anataka ubebe utakaso, upewe utakaso.
Yes. Amen.
Ukitakasika, akili zako zitakuwa normal, zitakuwa active.
Amen. Amen.
Utaona yale anayetaka uyaone.
Yes.
Kama hujatakasika, akili zako zikatiwa unajisi, kuna vitu bado huwezi kumlingana Mungu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani unahitaji uhuru wa fikra. Lakini kiukweli wewe sio masikini. Wewe sio dhaifu. Mwambie jirani, hama kwenye akili ya wachoma mkaa. Hama kwenye akili ya mafundi kujenga. Kwa nini akili zikiamini umasikini hutakaa utoke kwa umasikini? Akili zikiamini udhaifu hautakaa utoke kwenye udhaifu. Lakini akili zikiamini mimi nina nguvu, ujue una nguvu. Haleluya. Warumi sura ya 6. Oh my God. Kimbia Warumi sura ya 6 anzia mlango ule wa 8.
Amen. Warumi 6 mstari wa 8. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo,
tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Tuamini kwamba tutaishi pamoja naye.
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu,
Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
wala Mauti haimtawali Muulize jirani yako, mbona wewe unatawaliwa na mambo ya ajabu ajabu?
tena.
Kristo yuko ndani mwako kweli? Wala mauti haimtawali tena.
Mstari wa 10. Maana kule kufa kwake, aliifia dhambi mara moja tu,
Kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu,
lakini kwa kule kuishi kwake, amuishia Mungu.
kwa kule kuishi kwake Amuishia Mungu.
Amen.
Vivyo hivyo,
Vivyo hivyo, ninyi nanyi jihesabuni ya kuwa wafu.
Hebu rudia tena.
Amen. Vivyo hivyo ninyi nanyi.
Kanisa tusome wote, anasemaje hapo?
Vivyo hivyo ninyi nanyi.
Vivyo hivyo ninyi nanyi Jihesabieni kuwa wafu
jihesabuni kuwa wafu. kwa dhambi ya walio hai.
Kwa dhambi, We, nisome vizuri.
Amen. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi ya walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Mstari wa 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Mstari wa 13.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
By God.
Jesus.
Acha wakutukane na ujihesabiwe au uhesabiwe kuwa ni mwenye dhambi. Lakini wewe ukiwa unajua ya kwamba nimefufuka pamoja na Kristo, wewe sio mwenye dhambi, bali unaishi na Kristo. Maana hata kama watakuhesabia dhambi, usikae kwenye dhambi iletayo mauti.
Jesus. Jesus.
Haujanielewa? Haujanielewa. Hii neno linahitaji kumtazamisha mtu ahame mahali fulani. Unajua kuna ugonjwa mbaya kama wa kujionaga huwezi. Hakuna ugonjwa mbaya kama wa kujiona wewe hufai. Ndio maana lazima tuingie kwenye utakaso wa kutakasa fikra na viungo vyetu vijijue sisi ni kina nani. Na ndio maana nikiwa hapa hata leo najivuna, nikijivunia jina la Yesu Kristo aliyemsimamisha masihi wake Pastor Emmanuel kwenye hii madhabahu. Unanielewa sizungumza? Kwa sababu ninayo haja ya kumtukuza Mungu kwa yote yanayotendeka malangoni hapa. Pasipokuwa na haya, pasipokuwa na aibu, bado nitamsifu Mungu. Kwa nini? Sioni kama ulimwengu unavyoona, ninaona kile Mungu anaona. Siku zote nitabaki kuwa ni mtu mkuu sana, kwa sababu akili yako inataka ione ukuu wangu ukiziona shekeli. Mimi ukuu wangu hauko kwenye shekeli. Sikiliza, ndio maana nasema viungo vyangu viwe silaha. Ndio maana hata wachawi wakija kuanza kuloga, oh my God, hatoki mtu kuja kukupigania. Kama umejitakasa viungo vyako vikawa safi, na Mungu viungo vyake akavifanya kuwa miali ya moto, hakuna mchawi anaweza kukugusa. Kwa sababu mtu aliyelala usingizi huwa anakuwa ni nusu kaputi, ni sawa na mtu aliyekufa. Unanielewa? Unanielewa eh? Lakini ajabu, viungo vyako vina uwezo wa kusikia. Ndio maana vikifanyika kwa miali ya moto, hakuna mchawi wa kukugusa. Mimi si kama unanielewa. Ukiona unalogwa logwa ovyo, maanake viungo vyako vimelala, vimegeuka kuwa silaha ya maadui. Havijageuka kuwa silaha ya maadui, bali yamekuwa mapooza. Ndio maana wanajiokotea, kwa sababu vishirikina ni kama vina roho fulani kama ya fisi. Huwa vinapenda vya kunyongwa, huwa vipendi kuwinda vyenyewe. Ndio maana hakuna mchawi, sema hakuna mchawi Awezaye kukuloga ukiwa unaona hivi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nimesemaje? Na huu ndio kweli. Ndio maana mchawi anayetaka kuloga maisha yako atasubiri ulale usingizi, kwa sababu yeye ni fisi anayetaka kujiokotea. Na wengine mkijaribu kusema mimi na kesha kesha kidogo, na kaa sebleni kidogo, na kaa hapa, na hiyo muda wa kuloga umefika, wanataka wakuloge, na wewe umekodoa macho mwa, hautaki kulala. Wanakuja wanapulizia vya kwao. Unakutana na usingizi wa lazima. Hujawahi kutana na hivyo vitu eh? Yaani unapewa usingizi wa lazima kwa sababu ukikodoa macho hawalogi. Kwa lazima wapulizie vitu lale usingizi ili wakuloge. Lakini kama utalala usingizi, viungo vyako vikawa miali ya moto, kama Mungu alivyosema, nitavifanya viungo vyenu kuwa miali ya moto, hata ulale usingizi. Sikiliza, watazani umelala, lakini uko nomo, kwa sababu roho yako huwa hailali. Hutalogeka, hautalogeka. Nasema fikira zako zikombolewe, upate kutakasika katika kweli ya neno la Mungu, ufanyike kwa baraka popote uendako. Kitabu cha Warumi 6 mlango 22. Kitabu cha Warumi 6 mlango 22.
Amen. Anasema
Kimbia hapo, mimi nataka nimalize leo mapema sana.
lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi
Mkisha kuwekwa huru, mkawa mbali na dhambi
na kufanywa watumwa wa Mungu,
na kufanya watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
nayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na mwisho wake ni uzima wa milele. Lakini mpaka muwekwe huru alafu mutakasike,
Yes.
ndipo muone uzima wa milele. Na leo Mungu anakwenda kufanya utakaso wa ajabu sana.
Amen.
Na tutafanya utakaso na kuwa na ushirika wa Roho Mtakatifu kwa kushare meza ya Bwana.
Jesus. Amen.
Lakini ni maombi yangu, na utakapotumia mwili na kuinywa damu ya Yesu Kristo, kukiwa na kisukari kinakusumbua, ukiwa na presha inakusumbua, but anza kuona akili yako ikihama kwenye hayo magonjwa, na utakapotumia tu mwili, kila kisukari kikapotea.
Jesus. Ehe. Amen. Amen.
Daniel, mtikise jirani. Ukishiriki meza hii ya Bwana, anza kuona uwanja wako, anza kuona unajenga gorofa yako, anza kuona unahama kwenye nyumba ya kupanga na kukaa kwenye nyumba yako. Fikra zisipohama hapo, ujue ni mfungwa. Anasema mpaka uwekwe huru. Rudia maneno haya.
Amen. Lakini sasa mkiishwa kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, watumwa wa Mungu,
Mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa. Mwanzo ulikuwa mtumwa wa nani?
wa Shetani.
Umekuwa mtumwa wa mama mwenye nyumba, umekuwa mtumwa wa baba mwenye nyumba.
Ndio maana kila siku mnagombana kodi. Anasema hama hapo, sio mpango wangu mimi wewe uwe masikini. Hamisha fikira hapo. Anza kufikiri mahali unapoelekea. Anza kuona mahali unapoelekea, na macho yako yaelekee pale. Utafaulu na utafaulu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mlango 22. Petro wa kwanza sura ya kwanza mlango 22.
Amen. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Mkiisha kujitakasa roho zenu,
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli,
kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki.
Sikiliza. Yaani mkishatakaswa roho zenu, mkatoka mlipokuwa mmefungwa, mkafikiria upendano wa ndugu.
Yes. Usio na unafiki.
Usio na unafiki.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo.
Basi Jitahidini kupendana kwa moyo.
Yes.
Oh my God. Mkishatakasika mkawa watu msio na waa, kama Kristo anasema alipomwaga damu yake alimnunulia Mungu kanisa lisio na mawaa. Basi mfikiri kwa habari ya upendano wa undugu.
Yes.
Msio na upendo usio na msio na upendo wenye unafiki.
Amen.
Bali kuweni na upendo usio na unafiki, mkajengane, mkainuane. Unajua walokole wengi wamekuwa masikini kwa sababu zifuatazo. Mnatembea pekupeku kama gendaheka. Hiyo nimekuwa ni tatizo kubwa, na shetani alivyowaweza mpaka hata wawili walioungana wanasema mume na mke, kila mmoja anatembea pekupeku kama gendaheka, kwa sababu hakuna kitu shetani hakipendi kuona kama umoja kwenye maisha yenu. Lakini walokole hao wangekuwa na upendano wa undugu, ungeona wakiwa kanisani wengine wanaungana wawili watatu, wengine wanaungana wawili wanne, wengine wanaungana wa sita saba. Anasema nini? Anasema Bwana, tuwe na kikundi cha kwetu. Tufanye nini? Tuanzishe mradi wa kuku. Tufanye nini? Tuanzishe mradi wa viazi. Tufanye nini? Tuanzishe mradi wa hiki. Lakini hicho hakuna, kwa sababu shetani amepiga umoja. Kila mmoja anakuambia ameng'ang'ana mwenyewe, ameinua mabega, sasa nitafanikiwa tu. Mungu anasema iweni na lugha moja, iweni na usemi mmoja, iweni na nia moja, mfanikiwe. Sasa wewe umegoma lugha moja, umegoma usemi mmoja, hufanikiwi. Hufanikiwi. Shetani alipowatawanya kifikira, amewaweza. Ndio maana vijana kuungana wafanye kitu cha pamoja, hiyo akili hamna. Sasa mimi ni mimi, mimi ni mimi. Ndio maana unapasuka peke yako, kwa sababu wewe ni wewe. Hello. Mwambie jirani, wakati mwingine panahitaji shamba darasa. Unajua shamba darasa? Kwamba shamba darasa unafikiri ni kulima vitunguu tu. Kuna vitu vingi vya kufanya. Umeelewa eh? Ngoja nisaidie. Ameinuka huyu hapa, anasema bwana kuna kiwanja kinauzwa pale Mji Mwema. Umeelewa? Wanauza shilingi ngapi? Sasa milioni 5. Kiwanja kiko vizuri, kiko mahali pazuri, ukiangalia kiko pazuri, lakini huyu ana milioni 1. Hello? Hello? Na huyu ana milioni 1. Na huyu ana milioni 1. Na huyu ana milioni 1. Na mwingine watano ana milioni 1. Wamepata shilingi ngapi? Wakasema jamani, tuunganishe milioni 1 tuweke malengo. Tununue uwanja ule. Sasa tutanunua uwanja ule, hati itaandikwaje? Hati itaandikwaje wakati tuko watu watano? Unaandikwaje ile jina? Okay, muulize jirani, wewe unaitwa nani? Na wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Mkitafuta namba 5, mnakungurudi namba, mnatoa herufi moja kwenye jina la huyu, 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 mnapata jina moja, mnatengeneza jambo. Mnapata hati. Sasa hati itakana nani? Hati kiongozi wetu itakuwa benki. Ah, vipi sasa sisi tunaenda CRDB. Tunaenda kupeleka hati yetu. Tutakuwa tunalipia 10,000 kila mwaka. Baada ya miaka kadhaa tunataka tutengeneze kitu cha kwetu. Uwanja mlionunua milioni 5, baada ya miaka 6 mbele mnakuta mnanunua mnauza kwa milioni 30, milioni 40. Hujapata mtaji wewe. Ungebaki na milioni 1, ungebaki nayo. Adui ameseparate fahamu za watu wasije wakawa na umoja. Sikiliza, ngoja nikwambie, hakuna kitu Mungu anaogopa kama watu wenye usemi moja, kama watu wenye nia moja. Hawa Mungu mwenyewe huwa anatetemeka. Haujanielewa sasa? Hivi Paulo, hivi wewe mtumishi wewe, Mungu anatetemeka wapi? Kitabu cha Mwanzo sura 11. Mungu akiona hii nguvu ambayo aliinvest ndani yenu mkaambatana, Mungu anajiuliza maswali mara mbili mbili. Hawa anapokwenda kuwabomoa, huyu ni mgawanya aende pale, huyu ase, hawa huwezi kuwabomoa kwa chochote. Ngoja nikusaidie. Na shetani alitumia haka kalugha, ndio maana ana separate akili. Soma.
Amen. Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja. Sema lugha moja.
Lugha moja.
Sema lugha moja.
Lugha moja. Na usemi mmoja.
Na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare.
Ndio. Waliona nchi tambarare. Sema waliona nchi tambarare.
Waliona nchi tambarare.
Hasemi aliona nchi tambarare, asema waliona nchi. Kilichowafanya waone kwa pamoja, kulikuwa na lugha moja, ilikuwa ni nchi moja. Hujanielewa wewe. Wakaona nchi tambarare.
Katika nchi ya Shinari.
Kama hamuna akili ya kuwa na lugha moja, hauwezi kuona pamoja. Na ndio maana hata kwenye ndoa zenu zinapigwa. Huyu anasema tungefanya 1 2 3 tungefanikiwa. Sasa toka hapa, nani aliwahi fanikiwa hata kwenye familia yenu? Mnaanza kulimana kwezi wenyewe, mtafanikiwa lini? Huyu anaona pombe, huyu anaona sema, yani ningetengeneza kakibanda hata viwili vitatu, ningepangisha ningepata hela. Si afadhali nikanywe pombe? Si afadhali niende nika. Kwa nini? Akili imeibiwa. Wakawa na lugha moja, wakawa na usemi mmoja, alafu ilikuwa nchi moja.
Yes. Yes.
Sasa wakaona, hasemi akaona, wakaona.
Yes.
Oh my God. Hey. Alafu angalia kinachofuata sasa, wakaona nchi tambarare.
Amen. Yes.
Waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ndiyo. Alafu anasema wakakaa, hasemi akakaa, maana wote wakakaa.
Huko. Yes. Huko.
Alafu
Wakaambiana haya.
wakaambiana.
Wakaambiana haya.
Hasemi kuna mtu alisema mwambie fulani. Wakaambiana. Ah, my God. Wenye roho ya moja ya Mungu wanatembeaga pamoja Bwana.
Jesus.
Una roho gani? Muko kanisa moja, muna wengine hamsalimiani. Unakaroka ushetani wewe. Kama kuna roho ya Mungu, tutania mamoja, tutakaa pamoja, tutawaza mamoja, tutasimama pamoja.
Amen.
Oh my God. Wakakaa pamoja.
Yes.
Wakasema, wakaambiana haya,
Na tufanye matofali, tukayachome moto.
na tufanye matofali, tuyachome moto.
Walikuwa na matofali
Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa.
badala ya mawe, na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujijengee mji
Wakasema haya, tujijenge mji na mnara na kilele chake, tumfuate Mungu huko huko.
na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, Tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika.
Tujifanyie jina Sasa ngoja nisaidie. Angalia kama Mungu alikasirika.
Jesus.
Angalia kama Mungu alikasirika. Angalia Mungu kama aliwaambia nyinyi mmenitendea dhambi. Yaani aliingia kusema he he he. Yaani hii nguvu waliounganisha hii nguvu wanayotembea nayo hii, ni nani awezaye kuwastopisha hawa?
Jesus.
Soma anasemaje Mungu hapo?
Mstari wa 5.
Ndio.
Bwana akashuka ili aone mji
Mungu akashuka ili aone
na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
na mnara waliokuwa wakiujenga.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja, na lugha yao ni moja.
Mungu akasema, tazama, watu hawa ni lugha moja My God.
Na haya ndiyo
Na haya ndiyo walioamua kufanya
ninayoanza kuyafanya. Wala sasa hawatazuiliwa neno.
Wala sasa
Hawatazuiliwa neno.
Rudia tena.
Hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Yaani hata mi Mungu mwenyewe hawa jamaa kuwaingia kuwazuia siwezi tena. Kwa nini siwezi kujipinga nguvu niliyoweka mwenyewe?
Amen.
Hujanielewa wewe. Yaani kuna nguvu nimeinvest. Mungu akitazama anasema yes. Kiukweli hii product niliyetengeneza hii hainalipa, hainalipa bwana.
Jesus.
Hii product inalipa. Kuna saa fanyika Mungu ajivunie wewe. Uwe product ya kiungu ya tofauti sana. Hebu mshike mkono jirani yako.
Ehe.
Mwambie usinione nilivyo. Mimi ni product ya ajabu sana. Mimi ni bidhaa ya thamani sana. Mungu akasema nyie nani anayeweza kuwazuia hao? Unanielewa eh?
Amen.
Unafika mtu anakuambia kimkono najiweza, kimdomo najiweza, kivyovyote vile njoo najiweza. Utafanyaje huyu kumkamata? Mungu hakuja kukamata. Angalia anasemaje?
Mstari wa 7.
Wakaenda mpaka kukaa kikao. Yaani kuna watu fulani, yaani mpaka mbingu zinakaa kikao kukujadili wewe.
Yes.
Yaani unajua kuna raha yake wewe. Kuna raha ya ajabu mno.
Jesus. Amen.
Mbingu zinakaa kikao.
Yes.
Zinajadili watu fulani.
Yes.
Wanatembea kwenye power ya aina fulani ambayo haizuiriki.
Aya, aya.
Soma anasemaje?
Mstari wa 7 anasema, haya na tushuke huko.
Ndio. Akaenda kufanya kikao.
Yes.
Alafu Mungu asasishuki peke yangu.
Yes.
Haya na tushuke huko na jeshi lake lote.
Tuwachafulie usemi wao.
Alafu anasema nyie hawa hatuendi kufanya vita nao. Kuna kazi wanaifanya, hakuna mtu anayeweza kuwazuia. Sasa ili watawanyike, sema ili watawanyike, tuwachafulie usemi wao.
Ili watawanyike, Tuwachafulie usemi wao. Ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Kwa hiyo ndipo unakuta uchafu huu unaanza kuingia kwenye ndoa. Ukiongea mwenzio anasema Bwana, nataka mwaka huu tujenge nyumba. Mama hasikii nyumba, Mama anasikia umesema mwaka huu pesa niliyopata naenda kuonga kahaba. Ukisema mimi nataka mwaka huu nifungue kampuni, mama anasikia mmeo anasema mwaka huu anaenda kumjengea malaya nyumba. Tayari kuna mgongano unaanza hapo. Huyu anaanza kushika shati mwenzake. Bwana, nawaza jambo jema kwa ajili yako, haoni jema. Uchafu umeshaingia.
Yes.
Wameshaharibu lugha. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akasema haya, tuwachafulie usemi wao. Alipochafua usemi, mwingine walikuwa wanajenga, kumbuka, mwingine anamwambia kalete spedi, anaenda kuleta jiwe. Ndugu kalete sumendi, anaenda kuchukua chokaa. Ndugu kalete chokaa, anaenda kutafuta mwiko wa kusongea ugali. Hapa wanasema disco limeingiliwa na Masai. Ndugu kama ndio hivi, kila mmoja shika. Siku hizi kuna msemo wanasema shika 50, 50 zako. Hawa nao wakashika 50 zao kila mmoja. Huyo na mnara wakauachia hapo hapo. Na anajenge sasa, maana nikisema leta mwiko, huyu ananiletea mwiko wa ugali. Nikisema leta chepe, huyu ananiletea chokaa. Adui ameharibu usemi. Na shetani anafanya haya kutuharibia usemi. Shida sio maneno, shida ni nia ya ndani. Mwenzio ana nia njema na wewe, lakini tafsiri ulionayo kutokana na nia yako ya ndani inaona kama anakuzomea, anaona kama anakudharau. Kumbe mwenzio anataka mtengeneze, lakini kwa kuwa shetani hataki ufanikiwe, anaharibu usemi. Halo, haleluya. Muda wangu haunitoshi.